Hi guys, karibuni sana katika channel yetu ya Heritage Tech, na leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza pesa kwa kukuza accounts za social media. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia video mpaka mwisho na kusubscribe katika channel hii. Okay guys, let's go. Utaenda utabonyeza hapo button ya subscribe na uta turn on notification. Utabonyeza hiyo link niliyokuwekea hapo chini ya description. Ukishabonyeza hiyo link itakupeleka katika search engine unaotumia. Kwa hiyo mimi nitaenda kutumia search engine moja inaitwa DuckDuckGo. Kwa hiyo utaenda uta search hapa, utaenda uta search Boost Heritage, utaenda uta search boostheritage.shop. Ukishaandika boostheritage.shop, guys, naomba unisikilize kwa umakini sana. Usiponisikiliza kwa umakini hautatengeneza hii pesa. Okay, utaenda utaklik hiyo link hapo chini ya description au utabonyeza, utaenda kwenye search engine unayotumia, utaandika boostheritage.shop. Ukishaenda kwenye search engine, itakuja interface kama hivi. Hii ndio site ambayo utaitumia kukuza accounts za social media. Utakuwa unaongeza followers, likes na vitu vingine, comments nini. Okay, na inafanya kazi katika simu ya Android na iPhone. So kitu cha kwanza utabonyeza button ya start now, hii button ya kijani. Ukishabonyeza hii button ya kijani, utasubiria, utaenda kufungua account. Sasa hii kitu inahitaji mtaji kama 5,000. Kwenye email utaweka email yako, maybe naweka hii hapa Fairflex, username labda naweka Heritage Tech, password naweka password utaweka password yako yoyote, password utaweka password yako yoyote guys. Kwa tukiweke password ngumu, unaweza kuweka, unachukua password ngumu ambayo mtu hawezi jua. Okay guys, ukishaweka password utabonyeza hapa create account. Sasa mimi kwa kuwa na account, kama una account utakuja kubonyeza hapa sign in. Kwa hiyo nitabonyeza sign in, utakuja hapa kwenye login. Okay guys, baada ya kulogin itakuja interface kama hii. Utaona kuna hapa, hii hapa kuna hela, mimi nimesha deposit hela, kuna news, bei ikipanda, bei ikishuka, vyote utakuja hapa kwenye news, services update, date ya service mpya zikiwepo utakuja hapa. Okay guys, kitu cha kwanza ni kuweka hela kwenye site. Kwa hiyo utakuja bonyeze hapa. Utakuja bonyeze hapa. Hapa juu hapa hivi ambapo pana hela hela. Kwa hiyo utabonyeza hapa. Hapa utapabonyeza, kisha utabonyeza add funds. Ukishabonyeza add funds itakuja kama hivi. Utaona kuna Airtel Money, kuna Halotel, kuna Tigo, kuna Vodacom. Maybe mimi nina Vodacom, utabonyeza Vodacom na utaona hapa malipo yote yatafanyika kama ifuatavyo. Vodacom kwenda M-Pesa, utakopi hapa namba, utaikopi, utakopi hapa namba. Ukishaikopi utasoma neno jina, jina ni Joseph Mwita. Kwa ukishafanya malipo utatuma screenshot kwenye hii hapa namba. Kwa utafanya malipo then utakuja utume screenshot kwenye namba. Ukishatuma screenshot kwenye hiyo namba utawekewa, utakuta hela yako imewekwa kwenye account yako kama hivi. Mimi nimeshaweka hii hapa hela. Okay guys, ukishaweka hela unachotakiwa kufanya ni kutafuta wateja. Wateja utawatafutaje? Utaenda katika WhatsApp, utatangaza kwamba mimi nakuza accounts na utaweka bei yako sasa. Okay, twende tuangalie bei za kwenye hii site. Kwanza unatakiwa uweke, ukitaka kuweka kuangalia bei au kuweka order, utakuja hapa new order, utabonyeza new order. Kisha utakuja bonyeza hapa new order. Ukishabonyeza hapa new order, utaona kuna cheap services. Hizi cheap services ni huduma ambazo ni gharama ndogo sana. Kwa hiyo tutaachana na cheap services. Utakuja hapa utaona hapa natafuta labda Instagram followers guarantee. Utakuja hapa Instagram followers, labda unahitaji Instagram followers. Kwa hiyo utakuja hapo Instagram followers. Nitaelezea kila kitu kwa umakini, naomba unisikilize vizuri. Usisahau kusubscribe katika channel hii. Okay, ukishachagua hapo category Instagram followers, utakuja hapo kwenye service. Service utakuja uchague. Sasa hapa ndo usiponisikiliza hapa, yani utakuwa umebugi step yote.
Kuna Instagram real followers ambao wameandikiwa refill siku 365. Kwa hiyo nakushauri ukiwa unachagua hapa service, chagua service ambayo ni refill, ambayo imeandikwa refill. Okay. Kwa mfano unahitaji hapa Instagram followers refill ya kwanza. Ukishachagua hapo kwa service, utakuja hapa kwenye link. Link utaenda kucopy kwenye account yako. Kama unauza followers utachagua, utamwambia mteja akutumie link ya account yake. Kwa akisha kutumia link utakuja upaste hapa. Kwa hapa kwenye amount utakuja weke kiasi, labda nahitaji followers 1000. Kwa ukishaandika followers 1000, sorry. Followers 1000 itarudi hapa, italeta bei automatic. Bei ni 3800, 4000 kasoro. Kwa ukiwa hiyo 3800 ukishaweka hapa link, umeweka hapa amount, kwa una place hapa order. Ukibonyeza hapo order, order itafanyika. Kwa sababu sijaweka link ndio maana order haijafanyika guys. Okay. Sasa labda shida yako sio Instagram followers, labda unahitaji service fulani hivi. Kwa kila service ipo, kuna TikTok followers, kuna Instagram, kuna Instagram NFT followers. Kwa mfano if hii site inauza Instagram followers kuanzia 3000, kuanzia 3000, kuna hii hapa 3600. Kwa mfano ununue kwenye hii site Instagram followers 3000 kwa Instagram followers 1K, ukaenda kuuza kwa mteja wako kwa 5000, una faida ya shilingi 2000. Okay. Pia unaweza ukauza mpaka 10,000. Kuna watu wanauza Instagram followers mpaka 10,000. Okay guys, kama umependa hii video usisahau kusubscribe, ipe like, share hii video kwa marafiki zako na wenyewe waweze kutengeneza pesa. Thank you for watching this video.